Yanga alichora draft katikati ya uwanja, ikapigwa triangle fulani hivi, zikagongwa Fei Mukoko Kisinda Yakuba Kisinda keko ya mwisho ameachia fataki moja kwa ndani ya boksi, imekwenda kugonga nyavu ya nje, almanusura.
Kinachoonekana hapa eneo la defense la timu ya Biashara, naona kuna mapungufu yameanza kujionyesha, sababu namuona kabisa defense zote tatu za katikati compactness yao, sliding na covering, unaona zimepungua. Ndio maana mipira mingi ya Faisal Toto anaweza kupiga pembeni na inamkuta Tuisila Kisinda ambaye anakuwa kwenye eneo la hatari kabisa. Nafikiri pale ameshindwa kutulia tu, lazima angeweza kupata goli la pili.
Akaikontrol nje ya boksi pale, akamwekea Zawadi Mauya, akaachia fataki moja, mlinda mlango James Tuba akanyoosha mbavu akaucheza, ameepusha na madhara. Kataa pale Abdul Majid Mangalo anamwambia twendeni sasa, counter attack hiyo, wanaondoka vijana biashara. Mafia anafungwa pembeni, Judika na ikiwa Deogratias Judika Mafia, Judika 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 piga kwenye box, Judika Mafia, Judika anaingia kwa moja, kamata mlinda mlango pale, Kaseke Kaseke na mkia mtu oh! Set pieces ambayo haina maana yoyote ile. James Ssetuba maridadi ah! Oh! Wanaowasa biashara wanajibu. Ramadhani Chombo Lidondo anamwekea sasa Benson Masige, Masige anamchekesha mtu, Masige anakata na kila kibado anao Masige, Masige au ni pakupeleka na kurudi nyuma, anao sasa Ibrahim Ndunguri ana switch upande kutoka magharibi kwenda mashariki, anakataa mtu kule maridadi. Sasa wanao biashara anakwenda nafasi kwa biashara, nafasi kwa lango la Yanga, anaingia moja kwa Christian Nziga anakataliwa kule. Hapa hakuna kumeza mate, inapigwa watu wanajibu. Wanao Yanga, Faisal Salum Abdallah Fei anaiomba huku mtu Kisinda Fei anageuka na mwekea Deus Kaseke.